Siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram, msanii Harmonize ameweza kuposti moja ya caption ambayo imeweza kuwashangaza sana watu wengi, kwani caption hiyo inaleta utata na inaonesha wazi kuwa msanii Harmonize pamoja na Kajala wameweza kurudiana. Baada tu ya kuweza kuandika hiyo caption, mashabiki sana wengi wamejitokeza kuweza kumpongeza msanii Harmonize kwa sababu amekuwa moja kati ya wasanii wa kiume ambao wakiwa katika mahusiano ya kimapenzi basi wanawafanyia wanawake wao mambo mengi sana, ikiwemo kuwatunza lakini kuwanunulia zawadi mbalimbali. Msanii Harmonize tunakumbuka hapo nyuma alipokuwa na Kajala basi alimfanyia mambo mengi sana ikiwemo kumnunulia Range Rover, gari ya aina ya Range Rover mbili, na hizo gari zote mbili baada tu ya kuachana msanii Harmonize hakuweza kusema kumnyang'anya, aliamua kumwachia moja kwa moja. Sasa swala hili ambalo msanii Harmonize ameweza kuliwasilisha kwenye mitandao ya kijamii ameweza kuwashangaza sana watu wengi na kuibua maswali mengi kuwa huenda msanii Harmonize tayari wamekwisha rudiana na mwanadada Kajala, kwani Kajala ndiye mtu ambaye aliwahi kumnunulia Range Rover. Sasa huwa ujumbe nitauonesha hapa na nitakuonyesha namna gani ambavyo Harmonize amekuwa akimpenda sana Kajala, kwani amekuwa ni mwanamke ambaye anamtaja sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa bado anampenda, lakini ndo mwanamke ambaye anamkubali zaidi, kwani amekuwa na akili, lakini pia anapokuwa naye katika mahusiano yake basi anakuwa ni mwanamke ambaye ana baraka zaidi. Yani msanii Harmonize anafanikisha mambo yake sana sana ya kimziki. Wengi tunafahamu Kajala alikuwa meneja wa msanii Harmonize, na hivyo basi alikuwa anafanya kazi zake vizuri, na hivyo Harmonize mziki wake ulikuwa unafanya vizuri sana. Huwa ujumbe ambao msanii Harmonize aliweza kuandika ulikuwa unasema hivi: Moni bebe miamo, achana na Range na kujengea mall. Sasa huo ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuuposti kupitia ukurasa wa Instagram na kututhibitishia wazi kuwa yeye pamoja na Kajala basi watakuwa tayari wamekwisha rudiana, kwani amemwambia aachane na Range, atamjengea mall. Wengi tunafahamu mall ni kama sehemu fulani hivi ya kuuza vitu mbalimbali, ni kama supermarket fulani hivi ambayo msanii Harmonize ameweza kumwahidi mwanadada Kajala kuwa atamjengea hiyo mall ambayo itakuwa ni mall kubwa sana ambayo itafahamika na ataiandika kwa jina lake kama ataiandika kwa jina la Kajala, na Kajala ataweza kuwa mmiliki wa hiyo mall. Hiyo ni swala kubwa ambalo msanii Harmonize amemwahidi Kajala kuwa atamtimizia, na hivyo basi sisi tunasema tunaweza kusubiri tu swala hilo liweze kutimia, kwani Harmonize amekuwa ni mtu wa kuahidi lakini ahadi zake huwa anazitimiza kwa wakati. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuweza kumwahidi mpenzi wake kuwa aachane na Range atamjengea mall? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.